Hujambo, karibu tena Lion of Judah Ministries Online. Na leo tunasoma mada ya wokovu, na ambayo tutakuwa tunashughulikia leo ni sehemu ya 5 katika msururu wa sehemu 8. Mada ya leo ni Sasa ninaelewa wokovu kutoka sehemu 4 zilizotangulia. Hatua yangu ifuatayo ni ipi? Hebu turudi sasa katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 3. Nitasoma. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Yesu anasema kwa wazi, lazima uzaliwe mara ya pili ili uingie katika ufalme wa Mungu. Tunaona kinachofanyika hapa. Tukizaliwa mara ya pili, tunafanyika viumbe wapya. Hii inapatikana katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hii inasema unapompokea Yesu moyoni mwako kama Bwana na Mwokozi wako, unao wokovu na mtu roho wako anafanywa upya na Roho Mtakatifu. Ya kale yamepita. Hatua hii ya kwanza ni muhimu ili kuelewa lazima uokoke. Itanigharimu kiasi gani kuokoka? Gharama imeshalipwa. Tunaona hili katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yesu Kristo alishalipa gharama, na kile tu tunahitajika kufanya ni kupokea kwa imani. Yesu alikufa msalabani, akatupatia utakatifu wake na akachukua dhambi zetu, alilipia hukumu. Tukimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, hatufai au hatuhitajiki kubabaika kuhusu gharama kwa sababu ishalipwa. Hebu sasa twende Yohana mlango wa 11 mstari wa 25 hadi 26. Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Kile Yesu anasema hapa ni kuwa nishalipa gharama. Ukiniamini, ukiamini ndani yangu utaishi maisha milele. Swali linalofuata mawazoni ni nitaokoka vipi? Tunapata hili katika Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 na mstari wa 10. Inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ni muhimu sana kuelewa wokovu hufanywa kwa kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa chako. Hebu sasa tuende Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Ninasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa njia nyepesi, lazima tuliitie jina la Yesu ili kuokoka. Naye Roho Mtakatifu ametusubiri tuitishe wokovu. Tunapoitisha wokovu, Roho Mtakatifu hutubadilisha. Roho Mtakatifu hutubadilisha hapo hapo kuwa viumbe vipya ndani ya na kupitia kwa Yesu Kristo. Swali linalofuata ni, naokolewa kwa nani? Tunapata hili katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Tunaokolewa kupitia nani? Yasema hapa wazi ni kupitia mwanawe Yesu Kristo. Tukienda Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 16, tunapata nikisema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Hapa twaelezwa kuwa kupitia matendo yetu au matendo ya sheria hakuna mtu ataokolewa. Ni kupitia kwa Kristo Yesu na Kristo Yesu pekee, hakuna mtu mwingine. Swali lifuatalo ni wakati upi wa kuokoka? Nitahitaji kujifanya sawa kwanza kabla ya kumpokea Yesu. Ili kujibu swali hili, tutaenda Warumi mlango wa 5 mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hapa neno lasema kabla tuokoke, wakati tulikuwa tungali wenye dhambi, Kristo alitufia sisi. Kile neno lasema ni kuwa huhitaji kujifanya sawa, huhitaji kujipanga ili kuja kwake Mungu. Mungu atakupokea ulipo, jinsi ulivyo na unachofanya katika hali yako. Ni tendo jepesi la kuja kwake na kusema, Baba, nampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu. Huwezi kufanya chochote ili uwe sawa, kwani Yesu Kristo ashafanya iwe sawa kwa Mungu Baba nawe. Kama nilivyosema awali, unaweza kuokoka wakati wowote popote duniani. Mtu aweza kuwa katika hesabu ya walio juu sana duniani au walio chini sana duniani, na Mungu bado atakutana na mtu huyo alipo maishani. Nini hufanyika sasa ambapo nimempokea? Nini hufanyika sasa ambapo nimempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu na nimeokoka? Hebu nikueleze. Unapookoka inakuwa kama kuwa katika fungate, yani honeymoon, na Yesu kwa miezi mitatu ya kwanza. Kwa miezi mitatu ya kwanza ni kama huu wakati wa raha, kila kitu ki sawa kabisa. Lakini baada ya wakati huu wa fungate, tunarudi katika uhalisia ambapo Mungu anatusaidia kuanza kukua na kukomaa. Tunapookoka, tunaanza kwa maziwa ya neno la Mungu, yani vitu vyepesi katika neno, na jinsi tunavyoendelea kukomaa, Mungu anataka tukomae kutoka hali ya utoto na kuwa wazima. Kutoka kwa maziwa na kuwa wazima, kutoka kwa maziwa ya neno, yani mambo mepesi, kuenda kwa nyama ya neno ambayo ni mambo yenye uzito. Mungu anatafuta uhusiano wa mapenzi kupitia Yesu Kristo kwake. Wokovu au kuokoka ni hatua ya kwanza. Fungate ni hatua inayofuata na Yesu ambapo unakuwa na wakati mwema na kufurahia uwepo wake, lakini wakati unafika ambapo inabidi kusimama, kukua na kukomaa. Ni sawa tu na kukua kwa miili yetu. Tunazaliwa tukiwa wadogo na inatubidi kukua kwa kupitia hali tofauti hadi tukomae. Wakati tunaokoka, tunaingia katika familia ya ulimwenguni, yani mwili wa Kristo.
Tuna Baba mmoja, Baba Mungu. Tunafunzwa na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo ndio mtetezi kati yetu na Baba. Karibu katika jamii hii. Asante kwa kuwa nami, natumai umefurahia. Tutaendelea na mada ifuatayo katika sehemu ijayo, nayo ni nini huja baada ya wokovu, na hiyo itakuwa sehemu ya 6. Asante na Mungu akubariki.